Kukatafsiriwa kwa namna ambavyo kwenye yale mahema mawili pale nje pale nyuma pale, na kuonyesha kidole changu, wako vijana wanakata kadi za kidigitali za chama. Kajiunge na chama leo ili mchango wako ukahesabike katika idadi ya wale mamilioni tunaowatafuta kabla ya uchaguzi 2025. Chadema tunakusudia kuwa na wanachama wenye kadi, wanachama hai wasiopungua milioni 10 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na nimewaambia CCM huko kwenye vikao vyetu, kama mnafikiri mmeiua Chadema, mmeiongezea mwendo, kwamba pale tulikoishia tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Tulikokuwa tumefika nini? Tumeishia, si ndio? Nikawaambia adhabu mliowapa ya kuwa utumwani kwa miaka 7 mtaiona hasira yake mwaka 2025. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo CCM wana hofu, lakini sisi tunasema tusirudi tena kwenye lile giza. Lakini jambo moja la msingi, lazima nchi yetu iendeshwe kwa misingi ya sheria na sio kwa mapenzi ya mtawala. Kaja mtawala huyu anafunga mikutano, anakuja mtawala mwingine anaruhusu mikutano, chama kile kile, serikali ile ile. Hawa watu ni wabatili. Japo tunawashukuru na kuwapongeza kwa kuruhusu mikutano ifanyike, ni haki ya taifa ambayo walipora kibatili. Tunataka nchi hii iendeshwe kwa misingi ya katiba, tusiendeshwe kwa matamko ya rais. Tunataka tukapate katiba itakayosimamia watawala wa nchi na kuwadhibiti watawala wa nchi hii wanapotumia vibaya ofisi za umma. Chadema tunasema rais yeyote, awe wa Chadema, awe wa CCM, awe wa chama kingine chochote, tusimruhusu tena awe juu ya katiba ya nchi. Katiba ya wananchi iwe ndio dira ya kulipeleka mbele taifa letu. Katiba ya wananchi ikawe ndio kimbilio la kila kiongozi kuifanya rejea ya namna ya kuliongoza taifa letu. Wanachadema tuna uwezo mkubwa sana kwa sababu tuko wengi, lakini lazima tujenge mshikamano wa taifa. Huo mshikamano wa taifa utaanzia ndani mwetu. Huo mshikamano wa taifa tuuonyeshe kwa vitendo ndani ya chama chetu. Tujipange vizuri. Katibu mkuu amewaeleza, tokeni kuwa wafuasi wa chama, geukeni kuwa viongozi wa chama, geukeni kuwa viongozi wa watu. Wako vijana wasomi tunawahitaji, wako wazee wasomi tunawahitaji, wako wamama majasiri tunawahitaji. Tunahitaji kada ya viongozi walio makini na wanaokubalika katikati ya jamii. Tumefanyiwa mambo mengi, tumeumizwa, lakini nachowaomba wanachadema kupitia mkutano huu, tusilipize kisasi, kwa sababu kisasi ni kazi ya nani? Kisasi ni kazi ya nani? Tusiwe na chama cha kujenga visasi katika taifa letu. Tunataka tukija kuongoza serikali, tuongoze serikali yenye taifa lenye mshikamano na upendo. Kiingereza tunasema no hate, no fear, kwamba hatutaogopa lakini hatutajenga kisasi. Hayo visasi tunamwachia Mungu. Mungu ana uwezo wa kutenda kwa miujiza. Kwa hiyo naendelea Shukuru sana sana ndugu zangu kwamba pamoja na kusema hatuna kisasi, tusisahau madhara tuliyofanyiwa. Tutakuwa sisi ndio wenda wazimu kama tutasema hatutaki kisasi, lakini vile vile hatukumbuki machungu tuliyopitia. Uchungu tuliopitia utaendelea kuwa rejea ya fikra zetu kuipata kesho, kesho iliyo bora zaidi. Lakini tusiendekeze ugomvi na visasi, tufikirie nchi yetu namna ya kuipeleka mbele. Tunatoka tunakwenda Tarime kesho, tutazunguka kanda zote, kisha mikoa yote, kisha majimbo yote, kisha kata zote na mitaa na vijiji. Hatutazima moto tulioanzisha jana Mwanza mpaka uchaguzi 2025. Tunakubali ama hapana? Na wajibu wetu sio kampeni. Wasije wakasema Chadema wameanza kampeni. Kazi ya kujenga chama cha siasa ni kazi ya masaa 24. Huu ni wajibu tuliochagua, na ili wajibu huu tuliochagua ukapate kutekelezeka, ni lazima tuliamshe taifa hili kwa elimu ya uraia, utambuzi wa mahitaji ya taifa, kuandaa viongozi, kukiandaa chama ili chama hiki kikaendelee kuwa chama cha umma, chama cha Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tunakwenda kazini, tunaomba na wenzetu mbaki kazini. Katiba mpya iliyoisema inakwenda kuwa kipaumbele katika kila kazi ya siasa chama hiki kitafanya. Na mimi na viongozi wenzangu ambao tunaendelea kufanya maridhiano na CCM na Chama cha Mapinduzi na serikali yao, ajenda ya katiba mpya itakuwa inaingizwa kwenye kila kikao na rais, kila kikao na kamati ya maridhiano, hadi tuipate katiba. Na ninyi wananchi msikae mkasema mwenyekiti yuko kwenye maridhiano, tusubiri maridhiano. Na nyie kwenye mikutano yenu, kwenye vijiwe vyenu, kwenye maeneo yenu, kila wakati pazeni sauti. Wakupaza sauti msikitini, apaze sauti. Wakupaza sauti kanisani, apaze sauti. Wakupaza sauti kwenye harusi, apaze sauti. Kwenye mikutano, apaze sauti. Sio kazi ya viongozi wa Chadema peke yake. Tunaitaka katiba itakayoweza kuzuia kupata watawala kama wale ambao wameweza kuiba uchaguzi nchi nzima. Kwa hiyo hoja ya katiba, hoja ya tume huru, tume huru inaingia ndani ya katiba. Tutaendelea kushinikiza marekebisho ya sheria mbalimbali ambazo zinaondoa uhuru na haki kwa Watanzania. Yote haya tutayafanya kwa sababu tunajua ndio kiu ya Wanamusoma, ndio kiu ya